Yes, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mrembo Amber Lulu ametuonesha tattoo aliyochora jina la mfanyabiashara maarufu hapa nchini Fred Vunjabei na kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story na kuonesha tattoo hiyo ambayo ameichora kwenye mkono wake wa kulia. So tuna maswali mengi sana ya kujiuliza. Huu karibu uliopo kati ya Fred Vunjabei na Amber Lulu unaashiria nini? Kwa sababu kipindi cha nyuma tumemwona Amber Lulu aliweka profile picture yake kwenye Instagram yake. Yani ameweka profile picture ya Fred Vunjabei kwenye Instagram yake, na hadi sasa hivi ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Amber Lulu amemweka Fred Vunjabei. And hapa tena kwenye mkono wake amechora tattoo na kutuonesha kwamba yeye ameichora tattoo ya Fred Vunjabei. Kuna maswali yanaulizwa. Pengine Amber Lulu anaweza akawa na ukaribu sana na Fred Vunjabei, au ni kumappreciate, au tu ni kuonesha au kutaka kutrend, kwa sababu nakwambia kipindi cha nyuma tulimwona hata Amber Lulu mwenyewe amemuonesha mpenzi wake ambaye yuko naye kwa sasa, na huyo mpenzi wake hasijapita siku nyingi tumeona tena Amber Lulu amemchora Fred Vunjabei tattoo. Na nikuulize swali, pengine wewe ni mwana Kasi Media, unaweza ukamchora tattoo mtu ambaye haupo naye kwenye mahusiano ingali wewe upo kwenye mahusiano? Drop comment yako hapa niambie. Lakini hii imekuwa tofauti pia kwa Amber Lulu, amemchora Fred Vunjabei kwenye mkono wake wa kulia tattoo ya jina la Fred Vunjabei, alafu ingali yeye yupo kwenye mahusiano. Sasa hii si kwa upande wake anamaanisha nini? Ni undugu, ukaribu, ushikaji, urafiki, au ni anampenda kimahusiano zaidi? Na hadi hivi sasa ninavyokuambia amepost kwenye Insta story yake, lakini hatujamuona Fred Vunjabei kureact chochote. Pengine labda wanachati private au vipi? Hii ndo story ambayo kwa sasa hivi imetrend sana, na hata ukiangalia huko kwenye mtandao wake bana, kwenye amefanikiwa pia kuipost hii kitu na watu wengi sana wamereact, hususan Fred Vunjabei mwenyewe amereact. Na yeye Fred kupitia comment ambayo amedondosha pale amesema my sister unyama, yani kama amemuappreciate ila amemuita my sister. So ukiangalia mtu anamuita my sister ni kama anamuheshimu, ni dada yake, hawezi kuwa naye kwenye mahusiano. Na pia nimepita bwana nimeona comments za watu mbalimbali hapa kama huyu anaitwa Masa Jaden. Yeye anasema watu wengi wanawaza kudanga, lakini nyuma ya pazia hatujui Fred kamsaidia nini huyu binti. Fred ni mtu mwema sana. Kuna mwingine hapa amecomment anaitwa Roshline Strizna. Yeye ameandika amesema we mama Solaya na Adriana we. Alafu Amber Lulu naye amemcomment amesema Solaya wangu. Hizi ni comment za watu tofauti tofauti wakireact na kucomment kwenye page ya Amber Lulu, lakini the big thing ni kwamba mtu mwenyewe ambaye amechora tattoo naye amecomment na kumuita my sister unyama, yani amemappreciate ni kama dada yake, na hatujui kiundani wana ukaribu gani mpaka wanaweza kuchorana na tattoo. Na swali ambalo nimekuuliza before ni kwamba unaweza ukamchora tattoo mtu mwingine ambaye haupo naye kwenye mahusiano ingali wewe upo kwenye mahusiano? Drop comment yako hapo, share na mimi maoni tofauti tofauti, utakuwa umetisha kinoma noma.